Msichana unayemuona, wazazi wake ndio chanzo cha umauti wa baba yako na mama yako. Na isitoshe hata yule ndugu yao ambaye anaitwa Brown ndio yule ambaye aliforce kuniingilia kimwili kilazima na ndio akanipatia ule ujauzito. Ina maana mimi hii familia naifahamu vizuri, na huyu anaitwa Mona.
Dada, yani kama sijakuelewa hivi.
Kama hujawahi kuniamini katika maisha yako siku zote, naomba kuhusiana na hili, naomba uniamini. Mimi nina akili timamu, sio mwenda wazimu, na ni mtu mzima. Ninaelewa kipi nafanya, ninaelewa kipi naongea na kipi namaanisha.
Nivunja mbawa siwezi kuruka, oh huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja.
Bosi, kazi yako tumeifanya kwa makini, ila cha ajabu mle ndani hatukumkuta mtoto. Hata mazingira ya mle ndani yanavyoonyesha hakujawahi kuishi mtoto mle ndani. Maana tumezunguka sana ndani ya ile nyumba, kila chumba tumekagua, hakuna mtoto bosi wangu.
Niliwauliza vizuri kama nyinyi wanaume mkasema ndio na kazi mnaiweza. Mnakuja kuniambia nini sasa hapa? Eh? Mnaleta masiala na kazi sio? Mnasema kwenye ile nyumba mmekagua, yaani hamjaona dalili yote ambayo anaishi mtoto. Ina maana mimi ni mpuzi au mimi ni chizi kwa location ya pale? Eh? Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu. Eh? Kama kawapa pesa yule binti niambieni basi. Kama kazi ya mwezi niambieni basi. So why?
Bosi, na imani ulikuwa unatuamini mpaka kutupa hii kazi, na sio kwamba ndio kazi ya kwanza labda ndio tumefanya kwako. Tumefanya kazi nyingi sana, tumefanya vizuri. Hii imetokea tu kama emergency au mistake.
Sikilize nikwambie. Sihitaji tena kupigizana kelele na nyie. Si mnanielewa? Ujinga na upumbavu basi uishie hapa. Kama kazi mlikuwa mwezi mngesema bwana bosi, kazi sisi hatuwezi kufanya. Kuliko mimi napoteza muda wangu, naandaa viasi vyangu vya pesa na viandaa kwa ajili yenu, na kuja naacha mambo yangu nasubiria mmeniambia baada ya muda mchache napata mtoto wangu. Sasa hivi mnakuja kuniambia nini sasa? Eh? Eti bro, na mandevu yako unakuja kusema nini?
Bosi, unajua jinsi tunavyofanya kazi, hatujawahi kosea. Hiyo imetokea ni mistake tu. Tunaomba utupe nafasi, tutaifanya kazi yako kwa uweledi.
Eh?
Naomba utupe nafasi.
Eh, nafasi nyingine. Eh, na bosi, nafasi ya kwamba toka kwanza pumbavu, toka. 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 Pumbavu wewe. Nafasi nyingine, nafasi nyingine, nafasi gani sasa? Kama kazi ya mwezi simngesema pumbavu nyie. Wanaume mnafanya mazoezi, mmejazia, mna mandevu weusi, pumbavu. Mnapewa kazi mnashindwa kufanya.
Nakusikiliza bosi. Naona umeniita muda mrefu hapa, tumekaa tu na hatufanyi kitu chochote kile. Au kuna kitu kinakusumbua katika kichwa chako?
Boni, kichwa changu kina msongo sana wa mawazo. Jambo kubwa ambalo limefanya nikuite hapa, tushafanya kazi nyingi sana mimi na wewe. Ila kazi ambayo nataka kukupa hapa ni ngumu kidogo tofauti na zile za mwanzo. Before kuna mwanamke mimi nilizaa naye. Anaitwa Mtandio. Katika moja mbili tatu tuliweza kukorofishana mimi na yeye. Lakini yeye ana mtoto wangu. Kila nikimfuata nikienda kuzungumza naye aniache mtoto, hataki kabisa kunielewa. Kwa jambo kubwa ambalo limefanya mimi nikuite hapa, uende ukamapproach. Ukishaingia naye kwenye mahusiano, fanya juu chini, mimi nimpate mwanangu.
Mungu wangu uliye mbinguni, Baba, ninakushukuru kwa kunipa kibali tena siku ya leo. Nimepita haya maeneo sio kwa akili zangu bali ni kwa uwezo wako. Baba, ninakushukuru kwa kuniongoza, wewe ndiye unayeniongoza kila ninapotembea na ninapofika mahali kama hapa. Baba, namtazama huyu kijana ambaye ameanguka hapa barabarani, sijajua amekumbwa na shida gani, lakini wewe ndio unajua shida zake, maana wewe ndio unamjua tangu azaliwe, toka alipokuwa tumboni unamfahamu. Baba, ninaomba sasa muujiza wako utendeke mahali hapa. Ninamuweka mikononi mwako huyu kijana Baba. Ninaomba umkomboe na nguvu ambazo za giza zimemkamata. Baba, ninamtoa mikononi mwa ibilisi shetani. Tazama, ulimtuma Yesu Kristo msalabani ili aje afe ili sisi wote binadamu tuwe huru. Baba, tazama, ulitukomboa kwa damu yako ya thamani. Baba, sisi wote ulitufanya tukawa huru. Baba, ninamkomboa sasa kwa damu yako. Naomba damu yako imfunike na kumzingira.
Sio kama nacheka na kudharau, rahasha. Unanifurahisha kidogo. Na kitu ambacho kinanifurahisha kuhusu niingie na mahusiano na mpenzi wako, kuna mawili hapo. Je, kama huyo mwanamke akinipenda kweli? Na kuhusu mtoto, kuna wanawake wengi sana wazuri katika hii dunia. Kwa nini usitafute mwanamke mwingine yoyote yule ambaye ni mzuri kushinda huyo Mtandio na ukazaa naye na ukapata mtoto mwingine? Huoni kama utakuwa umetatua changamoto yako hapo?
Bwana, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi yule mwanamke simpendi na simuhitaji. Ningekuwa nampenda mpaka sasa hivi angekuwa kwenye maisha yangu. Wewe kuhusiana na mahusiano utajua mwenyewe. Hakupenda sikupenda mtajua wenyewe. Mimi ninachotaka ni mtoto. Boni, kweli mjini kuna wanawake wazuri sana. Na pesa, na mali, na kila kitu. Lakini nimepoteza kitu kimoja kwenye maisha yangu, nimepoteza furaha. Nipo lazima kupoteza vitu vyote lakini nisimpoteze mwanangu. Kwa sababu kitu kinachonichanganya na kuniumiza, nilienda hospitali. Madaktari walinifanyia check up mwili mzima. Wakajua kuwa sina uwezo wa kumzalisha mwanamke.
Oh. Tu. Pole sana. Pole kwa changamoto ambayo ilikukuta.
Vile vile pole kwa kukumbusha matukio ambayo yaliyopita. Lakini sitaki lawama ya mtu yeyote yule. Unajua mambo ya mapenzi tena hayana mambo ya kukamalia kamalia. Mapenzi ni kamari, ukiliwa nenda zako, na mtu akikupenda hakupenda kweli. Asante sana, utaifanya kazi yako.
Wewe ni nani wewe? Wewe nani wewe? Wewe ni nani wewe? Unashindwa kwenda kuombea watu makanisani huko, mananilii huko, unakuja kuomba hapa. Wewe nani?
Kijana, naomba kama Yesu. Tazama, Yesu alikufa msalabani ili kukukomboa. Hivi vifungo ulivyo navyo, Yesu yupo tayari katika kufungua. Ninaomba umkabidhi Yesu maisha yako, uachane na hizi laana ambazo zinakuandama. Tazama, wewe ni kijana ambaye ungeweza kufanya shughuli zako za kujiingizia kipato na ukawa kijana msafi, ukawa mwema. Hebu angalia jinsi ambavyo unapata aibu. Watu wakipita hapo wanakuona wewe ni kijana wa namna gani? Hebu kwa Yesu, ukienda kwa Yesu unakuwa safi kwa Mungu.
Wewe mimi nakula raha hapa na enjoy. Mimi sina shida, sina shida, mimi sina shida, niko poa, niko poa, sina shida. Wewe kaombe huko, mnanipigia makelele, mimi nimelala hapa nimepumzika, mnanipigia makelele. Toka, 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 nenda, toka.
Kweli shetani hana huruma. Nakuomba Mwenyezi Mungu, naomba muangalie kijana, maana shida anazopitia kwa kweli, namwacha mikononi mwako Mungu.
Jamani, nani tena?
Mimi hapa Damtu. Mambo vipi Damtu?
Niko poa.
Leo na mali safi kabisa. Cheki mzigo. Eh?
Hii jamani, sasa mimi na huu mwili wangu nguo inanitoshaje?
Naona hii nguo ukiivaa pale kati, mbona walete? Yaani kila mtu anakutazama wewe tu.
Ngoja niangalie kwanza. Unajua mimi nguo nikiiona tu kama ni size yangu nguo naitambua. Kwa sababu leo ndo kwanza umekuja na sio mteja wako.
Eh?
Naomba tu nianze na nguo moja ambayo ndio inanitosha. Na pia isiponitosha siku ukija na kurudisha nguo yako.
Hiyo inakutosha hiyo. Yaani ni wewe tu.
Oh, mama. Hello? Hello? Mama, hello? Haiwezekani. Haiwezi kuwa kweli.
Cheki jinsi ilivyo. Wow. Hiyo hizo ukubana. Hapo mimi ningajua hapa una shemeji nini uko ndani hapa, anza kuchukua nguo zote hizi. Chukua nguo moja tu.
Yaani ukitaja mashemeji zako kiukweli ninao wengi mpaka hata sijui nimwambie yupi. Au na unataka kuwa miongoni mwao?
Ikiwezekana tu. Naweza kuhudumia.
Kwa hiyo shilingi ngapi?
3,000 tu.
Ah! 3,000 yote hiyo.
Mbona bei ya kawaida tu damu tu. Ni wewe tu, wewe mchangamka bwana.
Maisha magumu.
Basi nitakupa bure kwa wewe.
Ah, sitaki.
Anasema mtoto wangu amefariki. Niambie sio kweli. Niambie mwanangu hajafariki. Tafadhali sio kweli. Haiwezekani. Mwanangu hawezi kuwa amefariki. Sada, Sada, niambie ukweli, mamangu ananitania.
Kent. Kent, Kent, relax. Na inakuwaje mamako anakupigia simu anakuambia mwanangu kafariki? Na ingali jana tu katoka kupigia simu kwamba anaumwa.
Najiuliza swali hilo hilo sana. Lakini kwa nini mama yangu anitanie kitu serious kama hiki sasa?
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Sana mwanangu nampenda sana, unajua ndio kila kitu maisha yangu yote. Unajua nimemwacha, nimekuja huku kwa ajili ya kumtafutia maisha yaliyo bora. Sasa kama amefariki, nimekuja huku kufanya nini?
Kendi. Hivi unajua utakuwa chizi wewe? Hakuna sababu ya kulia. Jambo lishatokea limetokea. Sawa ni mwanao. Lakini unavyojiuliza sasa inasaidia nini? Nyamaza kwanza ujue utafanya nini. Anyway, uamuzi ni kwako. Kwenda kumzika mwanao ama kuacha afanye mazishi wenyewe.
Asante sana. Basi baadaye nitakupitishia change.
Ah! Yaani niache shilingi 7,000 kwa 3,000. Nitakupatia wapi? Hapana, basi wewe utapata. Ah ah. Hapana.
Basi poa. Ndio ni mate. Vipi ndugu?
Fresh, vipi hali?
Poa, unataka kulala sasa hivi?
Ah, no, ndio kwenye mizunguko mizunguko hapa nimefika nimechoka tu hapa. Ikabidi nisikilizie.
Angalia hapo. Kuna uchafu hapo jichoni. Toa kulala.
Vipi harakati huko site wanasemaje?
Nashukuru Mungu tumehangaika jua kali, chosha mwingi. Basi kila ukija tunashukuru Mungu.
Okay. Hivi Boni, naomba nikuulize kitu. Hivi ukigundua mtu wako wa karibu sana, aidha labda mpenzi wako ama rafiki yako kama mimi, anakusaliti au anakusaliti kupitia rafiki yake pia au kupitia ndugu, wewe binafsi unaweza ukafanya nini?
Sasa ni gumu sana. Ila kwa maamuzi yangu ya haraka haraka, mimi naua mtu. Mimi lakini naua mtu. Ila wewe sikushauri hivyo uwe mtu. Kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake na kila mtu ana machaguo yake, nini anataka katika maisha yake. Kwa sababu mimi sina hasara kwenda jela.
Yaani sioni hasara. Hata kama nikienda jela au kwa mimi don't care. Ila wewe kuna vitu vingi ambavyo vinakusibu. Kwa lazima uvizingatie. Actually ulisema kama kuna mwanamke wako pia mjamzito, inabidi umlinde, uzingatie. Kwa hiyo sitaki kufanya maamuzi ya ajabu kama haya. Kikubwa ukae chini, ufikirie kwa kina maamuzi yapi sahihi ambayo utayafanya kwa mtu ambaye amekusaliti. Usikurupuke bro, ukaishia pabaya.
Na vipi kama ukitendewa ubaya na rafiki wa mpenzi wako ama ndugu, aidha kaka labda au rafiki yake wa karibu sana, unaweza na ambayo yani ambavyo wewe yani unajua kabisa akiumia yule rafiki yake, basi mtu wako wewe ambaye wewe unampenda anaweza akawa katika hali mbaya sana. Yani hapo wewe kwa wewe binafsi yako unaweza ukafanyia.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua kama unataka furaha ya mpenzi wako au kama unataka furaha ya mwanaume wako, toka sehemu hiyo nenda sehemu nyingine mbali na hapo. Sawa? Kama unahisi utawakosea wengi katika hiyo sehemu, aidha rafiki na ndugu au shemeji au nana kadhalika, au unahisi kama mke wako atakuwa hana amani katika hiyo familia au katika hiyo eneo, basi ama hiyo sehemu. Tafuta sehemu tulivu na nzuri kwa ajili ya mpenzi wako na kwa ajili ya penzi yako kulinda. Cha kukushauri mimi, toka hiyo sehemu ambayo ulikuwepo, nenda sehemu nyingine ukatafute amani yako ya moyo. Lakini habari imepika?
Yaani kama nilivyokuambia, nimeingia tu ndani, nimetoka, nimekuja kukaa. Yaani sijafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo
Wewe mvivu sana. Sasa acha mimi niingie jikoni nirekebishe shavu.
basi ngoja tuandae.
Mpenzi wangu, jana umeondoka umeniacha peke yangu, alafu nimeshinda nikiwa na upweke mkubwa mno, na mtoto pia alikuwa ameshakumisi. Niambie, mbona umekuja kukaa peke yako hapa? Au haujamisi ukaribu wangu? Hivi unajua baby, napenda mtoto ana furaha. Sipendi nikuone ukiwa umekaa tu hivi peke yako, huongei, upo kimya. Sababu mimi nataka mtoto nicheze na wewe, na mtoto anataka kusikia sauti ya baba yake. Mbona upo kimya baby?
Mona, usijitoe fahamu. Naomba uniambie kila kitu, ukweli wote ambao unaujua kuhusu maisha yangu. Naomba uniambie kila kitu. Mona, nahitaji uniambie kila kitu, ukweli wote kuhusu maisha yangu mimi. Yaani kila kitu ambacho nakijua leo nataka uniweke wazi. Sitaki ufiche huku wala utokee huku wala utokee huku. Naomba uniweke kila kitu wazi. Nahitaji kujua kila kitu.
Nivunja mbawa siwezi kuruka. Oh, huruma. Moyo wa mtu ni siri, ni siri. Nilichowaza mimi tofauti na wewe. Sikujua kama masikini mimi kwamba ninapanda wajevuna wengine. Walisema wakale ikisafunda halina kampani. Moyo mishale maumivu hayaishi. Naomba mpe salamu huyo mwenzangu alouteka moyo wako, mwambie kutesa kwa zamu na hii dunia, leo kwangu kesho kwako.
Japo inauma sana, moyo unavuja damu.
Kusahau siwezi, moyo unauma sana. Nitapona, yatapita, nitapona. Mimi nitapona, naamini nitapona.